Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'da. Ikhwanan, ndugu zanguni watazamaji, wafuatiliaji wa channel ya kwetu Mwalimu Al-Habibi Yahya At-Tanzani. Tukalili maneno ya Mungu pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina au faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wenzangu, nimetanguliza aya hizi za Mwenyezi Mungu, lengo na makusudio kulainisha nyoyo zetu. Kadhalika Qur'ani ni ponyo, washfi sudura qaumil mu'minina wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lil mu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasala bal huwa al-Qur'anul majid fi lawhin mahfuz. Maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'an kulainisha roho zetu. Lakini nataka kulisema kwa nini nimeanza kusoma Qur'an. Ndugu zanguni, leo nataka niseme na watu wa kiruhani au wale watu ambao wa kifalme. Wengi tulio wengi, unakuta wewe una ufalme lakini hauishi kifalme. Wewe una maruhani lakini hauishi kimaruhani. Wewe una viumbe wasafi lakini hauishi kisafi. Na yote ya yote ni katika kule watu wenye kufeli kuikandamiza nafsi na kuiforce. Katika haya maisha, kila mtu unayemuona na kitu kadumu nacho na kitu hicho ukakiona ni kizuri, basi tambua kabisa amekandamiza nafsi. Hata ukitaka kufanya nyiradi, ndugu zanguni, usipokandamiza nafsi, mdomo wako hauwezi kunyanyuka ukasema nyiradi hata tano au tatu. Lazima uikandamize nafsi na uweze kuforce, kwa sababu moyo wa mwanadamu umeumbiwa uvivu uvivu, kuchukia chukia, yani akaekae, kubweteka bweteka. Mtu aweza kushinda mtandaoni masaa mawili matatu ama nusu saa, lakini kudumu dakika 20 au dakika 15 na kusema subhanallah au ya samad ya samad ya ahad ya ahad, subhanallah subhanallah walhamdulillah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ya fardu ya fardu, yuwawezi, hawezi kufanya hivyo kudumu kwa azkar. Lakini yeye kudumu katika mtandaoni kwa Facebook, kwa TikTok masaa mawili yuwaweza. Lolote ambalo linakupelekea katika ufalme na katika njia nzuri ya kukufanya uwe hai katika ulimwengu wa kiroho, lazima kuliendea ukandamize nafsi yako na uweze kuforce. Kila kitu kuforce. Hata mtu kufanya mazoezi ni swala la kuforce. Usipoforce mtu mwili wako nakwambia wewe ukae tu ubweteke, ndio unapozidi kilo na kupata maradhi ya pressure na maradhi mengineyo kama hayo. Mtu tu kujijengea tabia kuoga maji ya baridi, uforce yake. Usipoforce nafsi yako inakwambia tu uchemshe maji kila siku, ujue kama pia unajizuru. Ile mtu tu kukuambia kwamba oa, mtu kuchukua jukumu la kuoa au mtu akaona kwamba sasa niolewe, ni kukandamiza nafsi uendani. Mtu leo inakwambia kwamba unaoa kwa nini? Mkaa tu hivi zini zini zini. Kwa hiyo kule kupata ni kupata yaliyokuwa mabaya ni kwepesi kuliko ambavyo kupata yaliyokuwa mazuri. Kuforce. Hata hii issue ya kusikiza Qur'ani hizi haya mbili, waona kama mtu wa kuchosha, Mbona leo wanasema sema sana Qur'ani, kwa darasa la Qur'ani au darasa la nini la tiba? Lakini waweza wewe sikiliza music yake. Mtu yotoka hapa yuelekea Mwanza, yutoka Dar es Salaam yuelekea Mwanza. Wengine huona kutoka na Dar es Salaam wakaenda Nairobi na zile za masikioni, zile nini zile zimekaa kichwani, headphone zile. Akasikiza mziki, akasikiza nyimbo kutokea Dar es Salaam totoka mpaka akienda kushimba dawa chooni anasikiza mwenzenu. Yuwasikiza na hataki kuzungumza na wewe uliokaa naye, na wala mtu hachoki. Lakini mtu yuona kelo kusikiza Qur'ani hata ikiwa kwa dakika moja au kwa sekunde 20, mtu yojionia tabu. Kwa hiyo haya yote katika masala, katika mambo, lazima ukandamize moyo wako. Huwezi wewe kuwa msafi. Kuna mtu, watu wengi sana wanafanya tendo la ndoa na wake zao na waume zao, lakini hawakogi. Na wewe una marohani, unalaje bila kukoga? Utaona akiamka asubuhi yuachemsha maji ndo anaenda kuoga. Kwa nini usioge jana usiku? Yote ukisema ni kujibwetekesha, yote kwamba najua nimechoka, kuendekeza. Yaani mwili unataka kuelekeza katika yale mambo ambayo yatakutia madhara baadaye tu, au yatakutia madhara. Mwili unataka we hule tu, ule na uchague unakula nini. Mwili unataka we ulale tu, kama kunawezekana we ulale. Mwili ndio hivyo unavyotaka. Mwili unatamani tu mwanamke wa kila aina unamtaka, mwanaume wa kila aina unamtaka. Lakini je, ni salama kwako kwa afya yako ya kesho? Si salama. Kwa hiyo na hii kulala na majanaba, mnaathirika watu wa kirohani kulala na majanaba ambayo hamkogi, yanawaathiri katika miili yenu, katika falme zenu zinaathirika. Lakini nani waweza kufanya hivyo? Mwili unataka ubweteke. Kwa hiyo kila kitu ili kifaya lazima ukandamize nafsi na uwe ni mtu wa kuforce, mtu mwenye marohani kuwa ni mtu wa kuforce. Yaani ukanye nafsi yako, kitu mimi sitaki. Utaratibu wangu mimi itakuwa ni kuamka salatu alfajiri kila siku nikaswalie msikitini. Mwili utake, lakini uweke sheria kwamba nitakwenda. Lakini ukiufuatisha mwili unavyotaka, mwili utajikuta wachoka wenyewe na nafsi yako pia mpata maradhi ya choka ufanye. Lakini pia kujijengea tabia ya kusoma vitabu. Ukiwa huna tabia ya kusoma vitabu, wewe ni mtu wa porojo za mitandaoni, ni mtu wa porojo za Facebook, porojo za Instagram, porojo za TikTok, porojo porojo. Huna unachoelimisha wala huna unachoelimika. Yaani mtu yuingie mtandaoni, mtu yahe bando linaisha, ana elimu anayoipata hata moya, wala elimu yeye ambayo anaitoa. Na wakati watu wanapata mamilioni kupitia hizi mitandao. Kwanza anaelimisha watu, yuwapata tele katika tele za swawabu, yujipatia swawabu tele, swawabu nyingi, yujipatia sifa, yujipatia jina lake linakuwa, anafahamika, anaaminika kupitia mtandao. Lakini jichunguze wewe, unakuta mwaka wa 4 ukiingia kwenye mtandaoni wewe ni mtu wa porojo tu, Facebook, TikTok, at least ndio umegusagusa kwenye madarasa kama haya ya tiba ni kidogo tena, lakini wewe ni mtu wa TikTok, udaku unaendeleaje, umbea ndo maisha yako. Hata usipobadilisha hiyo ratiba yako, ukabadilisha huo mfumo wako, utakuwa ni mtu mwenye kuharibikiwa kila siku. Na kubadilika sio rahisi, ama kubadilisha au kupanga ratiba yako, lazima uforce mwili wako, force akili yako, force jinyime bando. Fika wakati usiweke bando, jinyime. Ifikie wakati amua, mimi simu naiweka kando, situmii na sipokei simu. Amua mimi leo sipokei simu kutwa nzima, sitaitumia simu. Kujitengenezea ratiba yako nzuri. Na kati ya watu ambao inabidi wawe na ratiba nzuri hususan watu wa kimaruhani, leo wakutana na hawa, kesho wakutana na hawa, kesho kutwa wakutana na hawa, siku nyingine unapumzika, siku nyingine unasema leo nashughulikia mambo ya familia, siku nyingine leo nitashughulikia mambo ya mimi ya ujana wangu, leo nashughulikia mambo ya maisha. Ndivyo maisha ambavyo yanakwenda. Minal ladhina yastami'una alqawla fayaktabuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.